Mungu akubariki kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila itwapo leo anacho chakula kwa ajili ya maisha yetu. Hakuna siku ambayo amepungukiwa. Kwenye nyumba zetu tunaweza tukapungukiwa, lakini sio kwa Mungu wetu. Kila siku anacho chakula kwa ajili ya maisha yetu. Na mchana wa leo basi uwe tayari kupokea kutoka mezani kwa Baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo ujumbe au kichwa cha somo ni kwamba ahadi za Mungu ni kweli. Ahadi za Mungu ni kweli. Ahadi za Mungu ni kweli. Tukiangalia, tuanze na neno ahadi kwa Kiswahili cha kawaida tu. Ahadi ni lile sharti ambalo mtu anajipa ya kwamba atatimiza au atafanya kitu fulani. Ni sharti ambalo mtu anajipa yeye mwenyewe, anatamka yeye mwenyewe kwamba atafanya kitu fulani, atawafanyia watu kitu fulani, au atatoa kitu fulani. Lakini maana nyingine, ahadi ni ile hali ya kumwaminisha mtu au kuaminisha watu juu ya jambo fulani ambalo unatarajia kulitimiza au unatarajia kulitekeleza, kumfanyia mtu au kuwafanyia watu. Ni ile hali ya kuaminisha kwamba kuna kitu ninakwenda kufanya, kuna jambo ninakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba ahadi hii inapotolewa huwa inatolewa kwa kusema. Ni lazima mtu anasema, anatamka au anaandika. Ni lazima yeye mwenyewe atasema au atatamka au anaandika. Hasemewi na mtu, ni yeye mwenyewe anasema, anatamka au anaandika kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ahadi inaweza ikatolewa kama shukurani. Kwa mfano, tumeshasikia wanasiasa wanapopita wakiomba kura, wanasema mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo maana yake atafanya kama kuonyesha shukurani kwenu kwa sababu mmemchagua, kwa sababu mmemwamini, kwa sababu mmempa ile nafasi. Kwa hiyo anasema kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Japokuwa sio mara zote wamekuwa waaminifu kufanya, lakini huwa wanatoa ahadi, huwa wanaahidi. Lakini ahadi pia inaweza ikatolewa kama zawadi. Kwa mfano, mzazi anapomwambia mtoto, ukifanya vizuri mwaka huu kwenye mtihani, basi nitakupa kitu fulani, nitakununulia kitu fulani. Kwa hiyo ni ahadi anaiahidi, anaitoa kama zawadi, anamwahidi yule mtoto kwamba akifanya kitu fulani basi yeye atakwenda kufanya. Na kimsingi ahadi huwa ni deni. Na ndio maana misemo ya Kiswahili inasema ahadi ni deni. Ukisema kwa sababu ni wewe mwenyewe umeamua kwa hiari yako mwenyewe na umesema kitu ambacho kiko katika uwezo wako, unajua unaweza kukifanya, hakuna aliyekusemea, tunategemea uwe mwaminifu kukitimiza. Lakini kwa wanadamu sio mara zote wamekuwa waaminifu kutimiza. Wakati mwingine wamekuja na lugha za samahani, na wengine wakajikausha tu hata samahani wasiseme, wakakaa tu kimya. Unashangaa siku zinaenda, alisema atafanya hivi lakini hajafanya. Hao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje kwa Mungu wetu. Mwaka huu 2023 kuna ahadi ambayo tunatembea nayo. Ahadi tunayotembea nayo inasemaje? Ahadi tunayotembea nayo 2023 inasemaje? Kwa vile nimeileta kwa kusema ahadi, kwa hiyo yani nimeshawatoa nje. Neno la mwaka huu linasemaje? Wengine hata hawajui. Saa hizi tuko mwezi wa pili katikati.
Bado hujalishika. Sasa wewe unapoenda kuomba, unaomba kweli kuhusiana na neno la mwaka? Kwenye maombi yako unalihusisha neno la mwaka? Sasa huwa unasemaje? Huwa unasemaje kama yani huwezi kueleza? Huwa unamwambiaje Mungu? Unajua lazima ukoti pia Mungu alivyosema. Sawa watakatifu eh? Lazima useme alivyosema. Kwa hiyo sasa udai kiwe cha kwako, si ndio eh? Kwa hiyo mwaka huu 2023 tunatembea na ahadi inayosema ya kwamba Mungu anakwenda kutupatia hazina zilizofichwa na mali za mahali pasiri anakwenda kutupatia. Yaani ndio ahadi ambayo tunatembea nayo mwaka huu 2023 kwamba Mungu amesema anakwenda kutupatia hazina zilizositirika na mali zilizo mahali pa siri. Amesema mwaka huu anakwenda kutupatia. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Mungu. Naomba twende tusome hiyo Isaya. Isaya 45. Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Naam Mungu wa Israeli. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ameyasema Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu ambayo tunatembea nayo mwaka 2023. Na wakati mchungaji analitangaza hili neno ile siku ya tarehe 1 alipokuwa anatoa tafsiri ya neno hazina, kitu ambacho nilikipenda zaidi ni ile inayosema kwamba hazina ni mkusanyiko wa vitu vya thamani. Hazina ni mkusanyiko wa vitu vya thamani. Kwa maana ya kwamba viko vitu vya thamani vya aina mbalimbali. Na namna ambavyo anakwenda kutumilikisha Mungu, atatumilikisha kwa namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ataziachilia kwetu, ataziweka wazi zile hazina na mali za mahali pasiri kwa namna ya tofauti tofauti. Atakavyonibariki mimi, atakavyozifunua kwangu ni tofauti na atakavyozifunua kwa Pastor Brian, ni tofauti atakavyofanya kwa Nyanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja kwa namna yake Mungu anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema hazina, jamani sikiliza kwamba ni mkusanyiko wa vitu vya thamani. Sikiliza, kuna kitu ambacho Mungu mimi anaweza akanipa nikakiona ni cha thamani, wewe usikione ni cha thamani, lakini mimi kwangu ni cha thamani. Kwa hiyo usinibeze kwamba huyu naye anasema hiki ndicho amekiona cha maana. Kwangu mimi ni cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anatembea kwa mguu, Bwana akampa baskeli, kwake baskeli sio kitu cha thamani, ni cha thamani. Unaona eh? Mtu alikuwa hana kiwanja, Bwana akimpa kiwanja, kwake ni kitu cha thamani. Mtu alikuwa hana nyumba, Mungu amempa nyumba. Alikuwa hana shamba, Bwana amempa shamba. Alikuwa hana mke, analia anataka mke, Mungu amempa mke, kwake ni kitu cha nini? Cha thamani. Kuna mwingine tu hata ni nguo. Anasema kwa kweli Mungu, mwaka huu naomba unitokee. Nahitaji niwe na nguo ya maana ili na mimi nikivaa nionekane wa maana. Mungu akimpa, japokuwa wewe unazo nyingi za design hiyo, lakini yeye kwake ni kitu cha thamani. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kila mmoja Mungu atakapokuwa amefanya, atakapokuwa amefunua, atakapokuwa amekupa, ebu uwe na ujasiri wa kumshukuru Mungu na kumwadhimisha Mungu. Usiseme hivi watakionaje hiki, hivi na mimi watanionaje. Ukifanya hivyo unazuia Mungu kuendelea kufanya kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anatuchukua hatua hadi hatua, anatupeleka utukufu hadi utukufu. Yeye ndiye Mungu anayetufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kanisa la Mungu? Na Mungu hataki akupe zawadi au hazina ambayo kwako wewe litakuwa ni nini? Ni jaribu. Lakini anakupa kitu ambacho utakifurahia. Unaona eh? Utakifurahia, utamshangilia na utamtukuza Mungu. Kwa hiyo naomba ukae mkao wa kupokea.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae mkao wa kumiliki. Unajua mwaka jana tulitangaza kwamba ulikuwa ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Ilipofika mwisho wa mwaka tarehe 1, kuna watu walijiona kama hawana ushuhuda wa kusema. Kumbe hata kuvuka mwaka Bwana amekupanulia mpaka. Kwani lilikuwa katika uwezo wako? Amekuongeza siku. Ulijua ulitakiwa uishi mpaka lini, lakini amekuongeza mwaka mwingine, ila hatukuliona. Sasa sijui tunakaa watu wa Mungu tunasubiri Mungu afanye nini? Hebu Roho Mtakatifu atufungue macho na ufahamu wetu wa kuyaona mambo ya Mungu, kuyatazama kwa mtazamo wa kimungu, na hatimaye kuwa na shukurani mbele za Mungu kwa yale anayoyafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nina uhakika 2023 Bwana anakwenda kuwamilikisha watu hazina mbali mbali. Ila tu tulishaelekezwa namna itupasavyo kutembea na namna ya kuenenda. Tembea kama ulivyofundishwa. Mchungaji hapa kiongozi ameshaeleza kwa habari ya kujiambatanisha, kwa habari ya kwenda sawasawa na mpango wa Mungu, sawasawa na makusudi ya Mungu. Kaa kwenye kusudi la Bwana. Habari ya ubinafsi haitakiwi kuwepo. Sawa watakatifu, habari ya ubinafsi haitakiwi kuwepo. Mimi ninachokiamini, kwa sababu wewe ni kama mfereji, Bwana atakapoachilia lazima na wewe utabaki katika hali ya unyevunyevu na utabarikiwa, pamoja na kwamba unavipeleka kwa mtu fulani pia akabarikiwe, lakini wewe hutabaki katika ukavu, wewe pia utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa tuje kipengele cha kwanza. Kwa nini ahadi za Mungu ni za kweli? Kwa nini tunasema ya kwamba ahadi za Mungu ni za kweli? Cha kwanza ni kwa sababu ahadi, ile ahadi ni neno lake yeye Mungu. Ni neno lake, ni yeye amesema, ni yeye ametamka. Na tunafahamu kabisa kwamba neno ni Yesu mwenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni yeye amesema, ni yeye ametamka, ni lazima tuamini kabisa ya kwamba hii ahadi ya Mungu ni ya kweli na ya kwamba inakwenda kutimia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Injili ya Yohana inakwambia hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Halafu baadaye ukiendelea huko inasema kwamba alikuja kwetu, alifanyika mwili akakaa kwetu. Unaona eh? Lakini ni nani? Ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu, kwa sababu ni Mungu ametamka, kwa hiyo ni lazima tuamini kwamba yatatimia. Lakini tukisoma katika Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa maana ya kwamba ni lazima yatatimia. Kila alichokisema lazima kitatimia. Lakini kitu kingine, kwa nini ahadi za Mungu ni za kweli? Ni kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ni kweli. Ahadi za Mungu ni za kweli kwa sababu yeye Mungu ni kweli, yeye Kristo ni kweli. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6 anasema kabisa ya kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Lakini tusome ile Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yetu, katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timoteo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena na kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo ahadi za Mungu zote ni ndio. Maana yake ni kwamba ni kweli, zinakwenda kutimizwa. Lakini ukisoma katika Mithali sura ya 30 ule mstari wa 5a, neno la Mungu linasema ya kwamba ahadi, neno la Mungu limehakikishwa.
Limehakikishwa. Kwa hiyo anachokitamka Mungu ana uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, kwa nini tuamini kwamba ahadi za Mungu ni kweli? Ni kwa sababu yeye anayezitoa ahadi hizo ni mwaminifu. Yeye anayezitoa ahadi hizo ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna aliye mwaminifu kama yeye. Mungu wetu ni mwaminifu sana sana. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaamini. Twende katika Zaburi 89 mstari wa 34 mpaka wa 35. Zaburi 89 mstari wa 34 mpaka 35. Neno la Mungu linasema, mimi sintalihalifu agano langu, sintalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sintamwambia Daudi uongo. Mungu ni mwaminifu. Kwa kila anachokisema ni cha uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Luka 21 mstari wa 33. Luka 21 mstari wa 3 anasema ni sawa na ile ambayo nilikuwa nimesoma Marko, ya kwamba mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo yeye ni mwaminifu katika kuyatimiza. Lakini ukisoma ile Yeremia 1 mstari wa 12 amesema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kumbe basi hata kwa mwaka huu 2023, ili neno ambalo amelitamka kwetu ya kwamba anakwenda kutumilikisha hazina zilizositirika, anakwenda kutupatia mali za mahali pa gizani, analiangalia hilo neno. Analiangalia neno apate kulitimiza kwangu, analiangalia hilo neno apate kulitimiliza kwako. Analiangalia kuona ya kwamba linatimia, linatimiliza yale ambayo Mungu ametamani kuona yanatimia kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kiukweli ukiangalia tangu kitabu cha Mwanzo mpaka niseme Ufunuo, japokuwa Ufunuo kuna vingine bado wakati wake, lakini kila alichosema kwa wakati wake na kwa majira yake amekuwa mwaminifu kukitimiza. Kila alichokitamka. Tumeona tangu tu katika kitabu cha Mwanzo wakati Adamu na Eva walipoasi, alipotangaza lile tangazo la wokovu, amekuwa mwaminifu kulitimiza. Alitamka wakati ule kipindi cha Adamu, lakini amekuja amelitimiza. Tumeona Yesu Kristo amekuja kama alivyokuwa amesema. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu, kila anachokisema anakitimiza. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba hata hili alilosema nasi 2023, Mungu ni mwaminifu, anakwenda kutimiza. Kwa hiyo basi tunachotakiwa kufanya nini sisi? Tunatakiwa kumwamini. Tunatakiwa kuziamini ahadi zake. Tunatakiwa kumwamini Mungu na ahadi zake. Imani ni kitu cha muhimu sana kitakachotuwezesha sisi kuweza kupokea. Kwa sababu hizi hazina ziko mahali palipositirika, ziko mahali palikofichwa. Ni Mungu aliyesema atatupatia, halafu yeye ndiye anajua ziko wapi na anatupatupaje. Unaona? Yaani ni kitu ambacho sio kwamba wewe unajua ziko mahali fulani uende ukachukue. Amesema ziko mahali palipositirika, ziko mahali pagizani, ila amesema atakupatia. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sasa wewe na mimi tumwamini Mungu. Tunapaswa kumwamini Mungu. Na neno la Mungu linatuambia katika kile kitabu cha Waebrania 10:38 ya kwamba mwenye haki wake ataishi kwa imani. Kwa hiyo inahitajika imani. Unajua mambo mengine yanaweza yakaonekana kama ya kufikirika. Mtu akaanza kusema, sasa mimi sielewi. Yaani kweli Hazina zilizositirika Mungu anakwenda kunimilikisha. Yaani hayaeleweki eleweki. Ndiyo mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ashukuriwe Mungu, ndani yako yuko Roho Mtakatifu. Na ndio maana tumeambiwa tunapaswa kuendelea kuomba. Tunapokuwa tunaomba, huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha kuelewa na kutambua nini Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama utakaa bila muunganiko na Roho Mtakatifu na kuomba, wakati mwingine ni kweli 2023 itaisha hujaona nini Mungu amefanya kwenye maisha yako. Lakini Mungu analo kusudi, ana jambo analotaka kwenda kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambacho nataka kusema, hebu na tuitumie ile imani iliyotuwezesha kuokoka, ile imani tuliyoitumia mpaka tukaokoka. Unajua ulihubiriwa, ukaambiwa tu katika kile kitabu cha Warumi sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, anaeleza jinsi ambavyo kwa moyo utaamini na kwa kinywa utakiri, hatimaye utapata wokovu. Ulihubiriwa hayo maneno, sawa? Halafu ukasoma tena katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini Yesu ulimuona kwa macho yako? Ulimuona akija huyo sasa ninampokea anaingia ndani mwangu? Lakini uliamini, unajua ulichukua hatua ya imani kama mtu mjinga fulani vile, si ndio? Wakasema jamani, anayetaka kuokoka, kila mmoja kuna namna aliokoka katika mazingira yake tofauti tofauti, lakini kuna namna ambavyo uliitikia wito wa wokovu, na kwa sababu uliamini hiki ninachoambiwa ni kweli. Sijui, yawezekana tu kuna wengine kwa sababu tu mlikuwa mnakimbia kwamba mmeambiwa jehanamu. Maana zamani jehanamu ndio ilikuwa inahubiriwa sana. Lakini napo hata hivyo, kwa sababu si bado hujafika kule, hujaiona jehanamu, si ndio? Ila umeamini kwamba itakuwa ipo na kwamba usipompokea Yesu kuna siku utakwenda kukutana nayo, si ndio? Lakini ninachotaka kusema kwamba yani ile imani ambayo ulichukua ukasema, wakaanza kukuongoza sala ya toba, ukawa unatamka, unatamka, alafu baada ya hapo wakakwambia hivi ndio umeshaokoka. Na wewe kweli ukaamini nimeokoka. Na kuanzia hapo ukaanza safari ya imani ya wokovu. Ndivyo hivyo hivyo na hili neno lichukue hivyo hivyo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lichukue hivyo hivyo kwa imani. Twende na safari ya kuendelea kumwangalia Bwana ya kwamba Mungu anakwenda kunimilikisha hazina. Ananimilikisha hazina za rohoni na za mwilini. Unajua za rohoni ni kweli Biblia ilishasema kwamba ametubariki kwa baraka nyingi, lakini zilizo nyingi hazijawa wazi, hazijaanza kudhihirika. Zimo ndani yako ndiyo, lakini hazijafika mahali zikadhihirika, utendaji wake ukawa wazi na halisi. Sasa 2023 tunatamani tuone kwamba vile vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, ameachilia ndani yako, vifike mahali sasa vitokeze nje, vianze kudhihirika, vianze kufanya kazi. Amina. Lakini pia na zile baraka za mwilini tunatamani kuona ya kwamba Mungu anakumilikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Inawezekana ndiyo ukawa una maswali mengi kwamba itakuwaje? Hivi haya mambo itakuwaje? Unajua wamekuwa wanasema tu, yani mchungaji Maboko akasema Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Sawa, yeye amemwambia, lakini mimi kwangu hivi haya mambo itakuwa kuwaje? Ni kweli una swali zuri sana kama swali alilokuwa nalo Mariamu wakati malaika amemfuata akamwambia Mariamu, tazama utachukua mimba na wewe utamzaa mtoto wa kiume. Unajua alianza kusema itakuwaje. Alikuwa na halali ya kusema itakuwaje kwa sababu alikuwa hajawahi kumuona mwanamke aliyebeba mimba kwa staili ile. Unaona? Kwa hiyo akaanza kuuliza itakuwaje. Kwa hiyo inawezekana na wewe kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu ameshaanza kukunongoneza, kuna namna ambavyo katika ulimwengu wa roho umeshaanza kuona na kuona kwamba Mungu anakwenda kufanya hivi. Lakini wakati mwingine ukijiangalia na ukiangalia mazingira yanayokuzunguka au ukiangalia historia yako ya nyuma, unaona kwangu mimi itawezekanaje? Itakuwaje?
Lakini alimradi ni Yesu amesema, alimradi ni Mungu amesema, wewe unapaswa kuliamini lile neno la Mungu. Yeye Mungu anavyokutazama ndivyo na wewe unatakiwa ujitazame hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Acha habari ya kujidharau na kujiona kwamba wewe ni mtu fulani fulani hivi duni duni na nini. Mbele za Mungu wewe ni mtoto wa Mungu, sawa? Kama wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu anatamani akumilikishe vitu vikubwa kwa sababu wewe ni mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba kama ambavyo Mungu alimjibu Mariamu, ndivyo ambavyo na sisi leo anatujibu ya kwamba ni lazima yeye Mungu mwenyewe atahusika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende katika ile ile Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 34 ndipo unapolikuta lile swali la Mariamu. Anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Lakini twende sasa ule mstari wa 35. Mstari wa 35 neno la Mungu linasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa ninachotaka kusisitiza ni kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe atahusika. Roho Mtakatifu mwenyewe anapaswa kuhusika. Iwe ni kwa habari ya mambo ya rohoni, iwe ni kwa habari ya mambo ya mwilini, Roho Mtakatifu, kwa sababu unachopewa ni cha kimungu, kinatokana na Mungu. Roho Mtakatifu mwenyewe atahusika. Iwe ni kwa habari ya connection, iwe ni kwa namna gani, Roho Mtakatifu atahusika. Yeye ndiye atakayeleta wazo, yeye ndiye atakayefanikisha, yeye ndiye atakayefanya, Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ukisoma katika ile Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 anasema sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana. Zekaria 4 mstari wa 6, sio kwa uweza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahali ambapo Bwana amesema atakupa, atafanya, maana yake si, yani haitegemei bidii yako ya kibinadamu hii, lakini inategemea uwezesho wa kimungu. Ni Bwana anayekwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika ile Isaya 45 ambako neno ambalo tunalisimamia linakotoka, tunaona jinsi ambavyo ni kweli Koreshi hakufanya kwa nguvu zake, bali Bwana alimuwezesha. Ukisoma ule mstari wa kwanza na wa pili, kwanza Bwana alikwenda mbele yake, lakini bado anasema alilegeza viuno vya wafalme na masultani wale, alilegeza. Kwa maana hiyo walipoingia vitani wakati wa kupambana, wale watu walionekana hawana nguvu, Koreshi alionekana mwenye nguvu, lakini ni kwa sababu Bwana alikuwa upande wake. Bwana alipigana kinyume na wale maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna vitu vingine Mungu atakwambia kufanya, lakini utaonekana ukifanya, ila ni Mungu ataachilia nguvu yake pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho zamani ulikifanya hakikufanyika katika ubora ule, lakini mwaka huu kitakuwa cha ubora kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyoko pamoja na wewe, iliyoko juu yako. Uko uwezesho, iko uwezesho wa Mungu pamoja na wewe. Hatutafanya kwa akili akili tu, hapana. Ndio maana tumekuwa tukisisitizwa habari ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekana. Ukisoma katika ile hiyo hiyo Injili ya Luka sura ile ya kwanza pale chini pale ule mstari wa 37 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni kitu gani ambacho Bwana ameshaanza kukunongoneza ambacho nakiona ni kikubwa hakiwezekani? Kwamba Bwana ameshaanza kukunongoneza kwamba mwaka huu anakwenda kukurithisha kitu hiki, alafu umeshaanza kujipima ukaona ni kikubwa hakiwezekani. Hapana, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Ukisoma pia ile sura ya 18 mstari wa 27, Luka hiyo hiyo ameendelea kusisitiza ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Kinachotakiwa ni imani yangu, ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo sasa, baada ya kuwa tumeshaamini, kinachotakiwa ni kuingoja hiyo ahadi. Kuingoja hiyo ahadi.
Kungoja ahadi, kungoja maelekezo ya Bwana. Jamani, kungoja huwa ni kugumu. Kunahitaji tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu. Kungoja kunahitaji tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu. Kwa sababu unaweza ulitegemea kitafanyika kesho, kesho hakijafanyika. Ulitegemea itakuwa kesho kutwa, kesho kutwa haijafanyika. Halafu unaanza kumsikia jirani yako, yeye anashangilia na kusema, oh, nimemuona Bwana. Bwana amefanya hivi. Bwana amenitokea. Bwana amefanya hivi. Wewe kila ukigeuka ukiangalia mambo yako unaona kama vile unapiga mark time au kama vile unarudi kinyume nyume hivi. Endelea kuingoja ahadi ya Bwana, kwa sababu yeye aliyetamka ni nini? Ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu. Nahitaji nipe uvumilivu, ningoje, nahitaji kukuona. Yaani mwaka huu 2023 nahitaji kukuona. Nahitaji kuona udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwangu, lakini nahitaji kukuona kwenye mambo ya mwilini. Sasa nipe, yani ile kumngoja Bwana kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka wakati ule Yesu alipokuwa anapaa anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake kwamba wakae wamngoje, si ndio? Alisema wasiondoke Yerusalemu. Alafu akawaambia wakae siku chache. Hakusema siku moja. Tusome ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nataka nikwambie na wewe, yani ni siku chache tu. Baada ya siku chache Bwana anakwenda kukutokea, anakwenda kuzifunua zile hazina zilizositirika na zile mali za mahali pasiri. Bwana anakwenda kuzifanya ziwe wazi baada ya siku chache. Lakini baada ya siku chache ni siku chache ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana tunahitaji wakati wa Bwana. Tunauhitaji wakati wa Bwana, kutembea katika wakati wa Bwana. Kwa hiyo wale watu ni kweli walikuwa wanakaa mahali pamoja, wanasoma neno, wanaomba. Sikiliza, hakikuwa kitu kirahisi. Unajua mtu mwingine angeweza kusema, huu nao ni ujinga. Sasa sawa, Yesu ameshaondoka. Sasa sisi tukae hapa, hatufanyi shughuli zozote za uzalishaji, maisha yetu yatakuwaje sasa? Bora angetuambia hata baada ya siku mbili, angesema baada ya siku tatu. Amesema tu baada ya siku chache. Hizo chache ni ngapi? Unajua pia mahesabu ya Mungu, siku moja ni sawa na miaka mingapi? Ehe. Na miaka 1000 ni sawa na hayo ni mahesabu ya Mungu. Ehe. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukisema hivi ni kwamba kuna watu watapata kwa haraka na kuna watu watapata kwa kuchelewa. Lakini haina maana Mungu haendi kufanya. Mungu anakwenda kufanya, Mungu anakwenda kuitimiza ahadi yake. Kwa hiyo hata hawa wanafunzi walipotii, wakakubali, wakakaa mahali pamoja kwa ajili ya kumngoja. Ni kweli ilifika siku Roho Mtakatifu ameshuka. Alafu hawakuwa wanajua hata anashukaje. Unaona? Hakuwa amewaambia, mnasikia wanangu, itakuwa hivi, mtakapokuwa mnaomba, mtasikia upepo, mtasikia hiki. Halafu zitakuja ndimi, zitakaa juu yenu, halafu kila mmoja ataanza kusema kama Roho anavyomjalia. Hakutoa yale maelezo yote hivyo. Unaona, ila aliwaambia wakae waingoje ahadi ya Baba. Na mimi nataka kukwambia Bwana amesema anakwenda kukumilikisha hazina za mahali, hazina zilizositirika na mali za mahali pa siri. Yeye ndiye anayekwenda kukumilikisha. Sasa kamchakato kamekaaje? Anakajua yeye. Kamchakato kalivyokaa anakajua yeye. Ila wewe wajibu wako ni kuomba. Usipoteze mahusiano yako na Mungu. Yaani endelea kukaa vizuri na Mungu. Endelea kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Endelea kukaa vizuri. Usiruhusu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu mashaka.
Mashaka ni adui wa imani, usiruhusu. Lakini wewe endelea kukiri, endelea kuikiri hii ahadi kwamba Bwana umesema na mimi naingoja. Ninakuamini Mungu, wewe Mungu ni mwaminifu. Mwaka huu ni zamu yangu, ninahitaji kukuona Bwana, ninahitaji kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ingoje ahadi ya Bwana. Kuna wengine ndiyo Bwana atawaambia kwamba nakwenda kukufanyia kitu fulani, lakini wengine hatasema. Wengine hatasema. Yaani Mungu hatumfungi kwa aina moja ya utendaji wa kazi. Kuna ambao atawaambia, mwanangu, mwaka huu naenda kukufanyia kitu fulani. Mwanangu, naenda kukufanyia kitu fulani. Utasikia kwa sikio la ndani la Roho Mtakatifu au utaona kwa macho ya rohoni namna ambavyo Mungu anafanya. Lakini kuna wengine yani utashtukia tu mambo yamekuwa tayari, imeshakuwa. Lakini ni pale tu kila mmoja lazima akae vizuri na Mungu. Ukikaa nje ya mpango wa Mungu, ukikaa nje ya mapenzi ya Mungu, na huku ndani kwako akikuangalia mawazo yako, unatamani akupe ufanye kwa ajili yako na kwa ubinafsi wako, ni wewe unajicheleweshea. Kwa sababu yeye huwa anaichunguza mioyo yetu. Nyanda mara zote anakalili, anachunguza mioyo na viuno. Kwa hiyo unajua, unaweza ukaniambia mimi, yani Mungu akinipa hiki kwa kweli nitakitumia kwa utukufu wake, nitafanya kwa utukufu wake. Lakini yeye anajua tangu huku ndani kwamba Mama Maboko nikimpa hiki wala si kweli, hata kama ni mama mchungaji, hata kama ni mchungaji, hatafanya kwa utukufu wangu, kitamtoa nje. Hanipi kwa sababu ananipenda. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana sasa kwenye hizi hazina jamani, usijipangie. Sawa? Ukijipangia pia utajikosesha. Unaona? Wewe utakuwa unatazama hiki, kumbe Mungu anataka upate hiki. Umeona sasa? Ndio maana tunahitaji maombi kwamba Mungu, kile ambacho 2023 ulichokusudia nikipate, nahitaji kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukatembea kwenye ile Zaburi 32 8 kwamba kila unachofanya unahitaji maongozi ya Bwana, kwa sababu yeye amesema atakufundisha, sawa, lakini amesema atakuongoza katika njia unayopaswa kuiendea. Manake kila unakokwenda, manake unaenda katika maongozi ya Bwana. Lakini pia amesema atakushauri, manake uko tayari umekaa, yani umekaa uko makini kusikiliza mashauri ya Bwana wakati wote. Na amesema jicho lake litakuwepo likikutazama kila unakoenda, kila unakoenda, kila unakoenda, kila unakoenda. Kwa hiyo utakapokuwa umefika mahali ambapo ndipo sasa zipo hazina, sasa ni mlipuko wa hazina unatakiwa, atakwambia hapo simama mwanangu. Sasa mambo yanakwenda kuwa mambo. Amina. Kwa hiyo, yani ule ushirika wako na Mungu ni wa muhimu sana mwaka huu, ili kwamba uweze kuyaona. Lakini kitu kingine, tunaruhusiwa kumkumbusha Bwana. Tunaruhusiwa kufanya nini? Kumkumbusha Bwana. Utakapoona siku zinaenda huoni kitu, yani mkumbushe. Mkumbushe kabisa. Mungu hajawahi kukasirika kukumbushwa. Mkumbushe kabisa kabisa kwamba Mungu, niko hapa mwanao, umeahidi 2023, sasa niko hapa Bwana, nahitaji kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapomkumbusha Mungu ni mwaminifu. Twende katika ile Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Unaona amesema umkumbushe, alafu kuna kakipengele ka nini? Tuhojiane. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokwenda kumkumbusha Bwana unakuwa umeibeba ile ahadi aliyoisema, sawa eh? Kwamba Mungu umesema hivi, ninakuja mbele zako ninakukumbusha. Sasa naye atakuwa na maswali ya kukuuliza. Amesema tuhojiane. Sasa ukiweza kumshawishi Atakuwa na maswali, anaweza akakuuliza, mwanangu, mbona lakini sikuoni kuelekea katika mpango wangu? Mbona sikuoni kama unaendana na mapenzi yangu, lakini mwanangu? Sasa amesema tuhojiane. Sasa kuhojiana na Mungu ujue kwamba yeye anakujua. Hakuna lililofichika mbele za Mungu. Yale mawazo yako ya ndani anayajua. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwamba hebu tukae sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tutembee katika mpango na makusudi ya Mungu, ili kwamba tunapokwenda sasa kumkumbusha, mwambie Bwana kama Hezekia alivyoenda akasema, Mungu kumbuka, nimeenda kwa uaminifu mbele zako. Unaona? Alimkumbusha, kumbuka Mungu, mimi nimeenda kwa uaminifu. Sasa nimeletewa taarifa hii ya kuondoka hapa. Mungu, mimi naona sio wakati wa kuondoka Mungu. Endelea kunipa siku, kwa sababu utakapoendelea kunipa siku mimi nitaendelea kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Na kweli Mungu akiangalia naona ni kweli unayoyasema, umeenda sawasawa mbele za Mungu, sawasawa na mapenzi yake, na ni kweli lipo kusudi la Mungu ambalo unakwenda kulitimiza, anakuongezea. Lakini umekaa upo upo, hata ukiapili anasema, mwanangu, nafikiri yatosha tu sasa, njoo upumzike kwa amani, usije mwishowe ukaharibikiwa kabisa. Unaona eh? Ehe. Lakini tunapaswa nini? Amesema tumkumbushe. Tukimwangalia baba yetu wa imani Ibrahim. Ibrahim katika ile sura ya 12 ya Mwanzo, Mungu alimwahidi. Alimwahidi kwa habari ya uzao. Sura ile sura ya 12 mstari wa kwanza na mpaka ule wa pili. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Unaiona ahadi hapo? Nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Twende mstari wa 7. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Unaona, tunaona ni ahadi ambayo Mungu alikuwa ameshamwahidia Abraham kumfanya kuwa taifa kubwa. Lakini pia alikuwa amemwahidia kwamba uzao wake watakwenda kumiliki ile nchi. Unaona, hiyo ilikuwa ni ahadi ya Bwana. Lakini sasa mzee Abraham katika kuendelea na maisha akaona siku zinaenda, umri unaenda. Sasa lakini haioni ikitimia. Twende katika ile sura ya 15. Sura ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Elieza Mdameski? Unaona? Aliona kwamba mimi karibu naenda kuondoka duniani, maana kiangalia umri wake umeenda. Unaona, siku zimesogea, lakini hajaona kupewa yule mtoto. Sasa hapa Mungu anamwambia usiogope. Mungu anaendelea kujitangaza, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Akamwambia, sasa Mungu, hebu naomba tuambiane ukweli sasa. Hapa inakuwaje wakati mimi naona naondoka na atakaye nirithi mimi ni huyu mjakazi wake Elieza aliyeko kule ndani? Anasema hujanipa mtoto Mungu. Ni kweli katika ile sura ya 12 umesema utanipa, utanifanya kuwa taifa, Umesema uzao wangu unakwenda kurithi hii nchi, lakini mimi naenda kuondoka hapa duniani, hujanipa mtoto Mungu, inakuwaje sasa? Unaona? Sasa tunapoendelea pale mbele, neno la Mungu linasema, Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Na nalo neno la Bwana likamjia likasema, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, Akamwambia Bwana, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, baada ya Abraham kumkumbusha Bwana, unaona Mungu anamhakikishia kwamba sio huyu Eliezeri Mdameski, lakini ni yule atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kwa hiyo mimi utarithi kupitia mtoto, yani watoto wako ndio watakaorithi. Ndipo akamwambia hebu toka nje. Akatoka nje, kahesabu zile nyota. Ina maana tumeona pale ilikuwa ni katika njozi, kwa hiyo ilikuwa ni usiku, sawa eh? Alivyokuwa amelala usiku anaota, akamwambia haya, toka nje, angalia. Ameangalia, anaziona zile nyota, akasema hebu zihesabu. Hawezi kuzihesabu. Akamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Lakini Mungu anamwambia uzao wake utakuwa hivyo kama mchanga, amini kama zile nyota, wakati umri umekwenda na hana mtoto. Ila tunachokiona hapa, Abrahamu alimwamini Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu. Nataka nikwambie, Mungu anaweza akakuletea wazo. Mungu anaweza akakuonyesha kitu ambacho ukiangalia mazingira yako, ukiangalia background yako inagoma. Unaona kabisa, yani kwa hivi nilivyo, kweli hivi Mungu anavyoniambia kweli vinakwenda kuwa sawa. Mimi naona kama nataka kuchanganyikiwa hivi, kweli haya mambo yanakwenda kuwa, haiwezekani. Katika umri huu nilio nao, katika yani hivi na yamkini na katika kutokuwa na hela na kwenda kweli kuwa sikiliza, Mungu anachotaka ni umuamini. Muamini. Ukishaamini inakuwa ya kwako. Lakini kama ukiweka mashaka hauwezi kupokea, kwa sababu Mungu hapendezewi na watu waliokuwa na mashaka. Kwa hiyo tunamwona kwamba Abrahamu alimwamini Mungu, japokuwa katika kuendelea kutembea na safari ile hofu nao ikasababisha akamsikiliza mke wake kwamba zaa na mjakazi. Ndio kwa yeye kibinadamu yule mtoto alikuwa ametoka kwenye viuno vyake, ila hakuiconnect kwamba ni lazima pia apatikane kwa Sara. Unaona? Kwa hiyo ndipo hapo unapoona kwamba tunahitaji kujua mpango na makusudi ya Mungu umekaaje, ili tutembee nao, tusije tukakosea. Kwa hiyo tusije tukasikiliza mashauri. Yatakapokuja mashauri yoyote, yapime, yapeleke kwa Bwana kwamba je, Bwana hili ni la kwako? Je, Bwana hivi ndivyo unavyotaka? Usije na wewe ukazalisha Ishmaeli wakati Mungu anamtaka Isaka. Tumeelewana? Akija Ishmaeli atakutesa. Atakutesa, lakini ukisubiri akaja Isaka itakuwa ni baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo wazo lolote linalokuja, haijalishi limetoka kwa mchungaji, limetoka kwa nani, lipeleke mbele za Bwana. Kwa sababu mahusiano yako wewe na Mungu ni ya kwako wewe na Mungu. Mimi sijui mapatano yako wewe na Mungu yakoje. Mimi sijui Mungu ana mpango gani na wewe wa kukuleta hapa duniani. Yeye aliyekuleta ndiye anayejua, na yeye ndiye anayejua anataka afanye nini kupitia maisha yako. Unaona? Kwa hiyo mashauri yoyote utakayopewa kabla hujayafanyia kazi, nenda kwa Mungu. Muulize Mungu, halafu Mungu akwambie ndio mwanangu, nenda na hili, hili lifanyie kazi. Hili hapana, nenda kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusiwe wavivu kwenda kwa Mungu. Tusiwe wavivu kwenda kwa Mungu. Tukienda kwa Mungu tutapata majibu yetu ya uhakika. Jambo la mwisho ni uhakikisho kwamba Mungu ataitimiza ahadi yake. Mungu ataitimiza ahadi yake. Twende katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 21. Tunamuona hapo ni Ibrahim pia anatamka. Rumi 4:21 anasema, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Nikianzia 20 anasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, hali akitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kutimiza ahadi yake.
Na mimi nataka ujue hakika, ujue hakika Mungu anakwenda kuitimiza ahadi yake kwenye maisha yako. Kama ambavyo amekuwa mwaminifu kutimiza ahadi zingine, hata hii anakwenda kuitimiza. Jamani, kama amekuwa mwaminifu kutimiza kwa Koreshi, ambaye Koreshi hakuwa anamjua Mungu, Koreshi alikuwa mataifa, si zaidi wewe mtoto wake? Si zaidi wewe mtoto wake? Mungu ni mwaminifu, anakwenda kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yoshua. Hapa tunamuona ni wakati Yoshua alipokuwa anaanza kutoa wosia kwa wana wa Israeli wakati wake wa kuondoka duniani ulikuwa umekaribia. Yoshua 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, halafu tutasoma ule wa 14. Neno la Mungu linasema, hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote. Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi wao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee, nami nimekuendelea sana katika miaka yangu. Nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wetu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu. Kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye aliyewapigania ninyi. Tazama, nimewagawieni kwa kuwa mataifa haya yaliyobaki yawe urithi kwa kabila zenu toka mto wa Yordani mpaka na pamoja na mataifa yote niliyowakatilia mbali mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Twende mstari wa 14. Anasema, angalieni, mimi leo ninakwenda njia ile waiendayo watu wote wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu, kwa kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyasema Bwana Mungu wenu katika habari zenu. Yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa. Ukirudi pale juu anasema, jihadharini nafsi zenu basi ili mpende Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yoshua alikuwa anajaribu kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba ninaomba muweze kukumbuka jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu tangu ile tunapotoka Misri, jinsi ambavyo amefanya, jinsi ambavyo amepigana kinyume na mataifa yaliyokuwa amesimama kutupinga, jinsi alivyowalisha, jinsi alivyowanywesha, na hatimaye amekuja ametumilikisha nchi ya Kanaani kama alivyosema, halikupungua hata neno moja. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwakumbusha kwa habari ya uaminifu wa Mungu. Na mimi nataka leo wewe mwenyewe ujitathmini maisha yako, maana nikikwambia kwa habari ya Biblia utasema ni ambayo walifanyiwa wengine, lakini nataka ujitathmini wewe mwenyewe tangu ulipomjua Bwana, tangu ulipookoka, tangu ulipoanza kutembea kwa uaminifu mbele za Mungu, jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu, jinsi ambavyo amekuchukua hatua hadi hatua, jinsi ambavyo amehusika na maisha yako, jinsi alivyokutetea, jinsi alivyokupigania, yale yote aliyoyafanya, hebu na yakukumbushe ufike mahali uelewe ya kwamba aha, kumbe hata hili Mungu anakwenda kulitimiza. Hata hili Mungu anakwenda kulitimiza, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anafanya ili ajitukuze, ili jina lake liendelee kutukuzwa, lakini ili kwamba na wewe uendelee kumjua, ili kwamba na wewe uendelee kuona ukuu wa Mungu, ili kwamba na wewe uendelee kumtambua ya kwamba hakika huyu Mungu ni mwema, ni mwaminifu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie 2023 Mungu anakwenda kufanya. Bwana anakwenda kufanya.
Usikatishwe tamaa na chochote. Hata kama sasa hivi unapitia changamoto, hata kama sasa hivi mambo hayaeleweki, lakini ninakukumbusha ya kwamba huyu Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Huyu Mungu aliyesema ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, atakwenda kutimiliza. Hata kama leo unapita mahali ambapo panaonekana yamkini ni kama wale nyoka waliokuwa wanauma, lakini nataka nikwambie Mungu anakupeleka mahali ambako anakwenda kukumilikisha zile hazina ambazo amekuahidia. Cha msingi wewe endelea kuinua macho yako, mwangalie Bwana, mtumaini Bwana, tembea katika mpango na mapenzi yake, endelea kukaa mbele za Mungu kwa uaminifu na endelea na hali ya maombi. Dumisha ushirika na yeye. Dumisha ushirika na yeye. Kwa sababu kwenye kudumisha ushirika na yeye ndiko huko atakakosema. Utakapokuwa unasoma neno la Mungu atasema na wewe. Utakapokuwa unaomba atasema na wewe. Na wakati mwingine kwenye njozi atasema na wewe. Lakini hataweza kusema na wewe kwenye njozi kama mahusiano hayako vema. Unaona? Tunaona jinsi ambavyo alisema na Abrahamu kupitia kwenye njozi ili kuthibitisha ya kwamba Mungu anakwenda kufanya. Kwa hiyo Mungu atasema na sisi kila mmoja kwa namna tofauti tofauti. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba ni lazima anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kumngoja Bwana. Tunza uaminifu. Tembea katika mapenzi yake. Mungu ni lazima anakwenda kujitukuza. Na watu wengine watatambua ya kwamba Mungu unayemtumaini hakika ni mwaminifu. Amina.